Yego.
Pole.
Vuga ingene utegura urukino.
Anaanza kwa Kirundi kidogo kwa ufupi kwa ajili ya press yetu ambayo naam.
Bref.
Okay, murakoze cyane kumpa n'umwanya wo kuvuga kugira ndababwire ingene twiteguye. Nibaza ko twiteguye neza cyane. Tubanje gushimira kwanza Tanzania ingene yatwakiriye. Batwakiriye neza cyane, turashima gose kuva tukiza gukina urukino rwa gicuti na Mwanza, batwakiriye neza gushika dushike ngaha Dar es Salaam, nukuri turashima. Twiteguye neza, abakinyi bose bameze neza, twiteguriye urukino ejo kurutsinda, urukino rwa Yanga, twaje twiteguye atabwoba, tumeze neza cyane.
Merci. Okay, Swahili.
Swahili.
Girako.
Haya, nashukuru kwanza kunipa na neno. Nashukuru kwa gisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wamepokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asanteni.
Nahodha. Hapo. Hautasema.
Najitambulisha.
Sema sikuelewa vizuri eti.
Nyosha. Unacheza mchezo wa nyumbani kikanuni, lakini kimazingira bado uko ugenini. Imekupa wakati mgumu kwenye maandalizi ya kikosi chako kama timu mwenyeji kwenye mchezo wa kesho?
Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex pe tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza.
Naitwa Mikazi Kumbemba, natoka Radio Faraja FM Shinyanga. Mwalimu, ulipata nafasi ya kucheza na Pamba kwenye Bonanza, mechi ambayo kiutaalamu huwezi ukaijaji Vital'O kwamba ilitoka sare na Pamba, kwa hiyo kwenda kwa Yanga inawezekana ikawa ni underdog. Nadhani kiufundi wewe unajua ni kitu gani kilichojitokeza kwa muda ambao umekuwa hapa Tanzania, kaa Mwanza kucheza na Pamba, umekuja Dar es Salaam, umekaa karibu wiki. Ukiangalia kiufundi na kimazingira, unafikiri kuna kitu gani ambacho umeona kwako inawezekana ikawa ni kikwazo kuelekea mchezo wa kesho, ama ni faida gani uliyoipata kiufundi na kimazingira kwa muda wote uliokaa umekaa hapa Tanzania?
Mechi hazifananagi. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndo gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi.
Umesema vizuri kwamba umewaona Yanga, umewaona Simba, umewaona Azam. Labda ukiwatazama Young Africans ambao ndio wapinzani wako kwa mchezo wa kesho, unafikiri kiufundi maeneo gani ambayo unaona kwamba wako bora zaidi? Kwa hiyo wewe unakwenda kuhakikisha kwamba unayadhibiti yale maeneo ili ufanye vizuri, na maeneo gani ambayo unaona pengine wanaweza wakawa na uzoefu kwa faida kwako kuweza kuibuka na ushindi?
Hiyo nawazia kifundi siwezi iongelea hapa. Na siwezi iongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza match ya Azam na match ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia.